Hujambo mpenzi mtazamaji, matumaini yangu kwa ubuheri wa afya. Jina langu ni Constantine Sifuna, na leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, tarehe ikiwa ni tarehe 22 mwezi Machi. Leo tumeweza kuandamana hapa, tumesimama ange tu ili kuona kwamba Kiswahili kinasonga mbele. Na hii leo ikiwa ni siku ya kongamano ambapo kongamano hili limeandaliwa katika chuo kikuu cha MKU, yani Mount Kenya University. Kuna baadhi tu ya wakereketo wa Kiswahili ambao wameweza kuwasili ili kuona kwamba Kiswahili kinapata hadhi yake na kinazidi kusonga mbele. Na hapa nina wanafunzi ambao ni wapenzi wa Kiswahili, wakereketo wa Kiswahili, na wameweza kufika tayari tu kwa kongamano hilo. Na hapa hivi nina wanafunzi hawa ambao kwa kweli hata ukitizama nguo zao wanasema CHAWAKIRO, yani chama cha wanafunzi wa Kiswahili wa Rongo. Na nitaweza kuwauliza tu maswali mawili matatu tu nione maoni yao ni yapi tu kulingana na kongamano hili. Labda tu kaka ukaweze kutueleza jina lako, kisha mtazamo wako ni upi kulingana na kongamano hili, unaona vipi? Kwanza na jina lako.
Naam, kwanza kabisa nafahamika kama Jackson Obonyo. Mimi ndiye naibu mwenyekiti wa chama cha wanafunzi wa Kiswahili Chuo Kikuu cha Rongo almaarufu CHAWAKIRO.
Naam. Naam. Naam.
Na ni kwamba tumeweza kufika hapa kwenye chuo hiki cha Mount Kenya, na sote tumeweza kufika kwa sababu ya ule ukwasi wa Kiswahili.
Naam.
Jinsi tulivyosema kwamba kauli mbiu ya siku ya leo ni ule ukwasi wa Kiswahili, basi tumefika hapa ili tuweze kunufaika zaidi.
Naam, shukran sana Bwana Jackson. Na mpenzi mtazamaji, jinsi unavyosikia kwa kweli kuna wakereketo wa Kiswahili ambao ni wengi sana, na hivi sasa tunawasubiria tu akaweza kufika. Tunajua kuna baadhi ya magwiji tu ambao wataweza kuwasili, tumewasubiria tu. Na Bwana Jackson, labda tu nikaweze kuuliza labda unatarajia nini katika kongamano hili la Kiswahili?
Kusema kweli tunatarajia makubwa.
Naam.
Mwanzo sisi kama wanafunzi wa chama cha Kiswahili huko Rongo pia tumeweza kutembea na wale waandishi wetu wa vitabu.
Naam. Naam.
Tukimzungumzia Omar Mwarabu ambaye ameandika vitabu kadhaa tu, nitataja labda kuna hiki kimoja kinaitwa Sina Mlezi.
Naam. Naam.
Pia ameweza kuviandika vitabu kama vile Mwanzo wa Mwisho. Ina maana kwamba tunatarajia mengi, na tukija hapa tunakuja kukongamana na wale labda wale waandishi wa vitabu wale ambao ni tajika zaidi.
Naam.
Kwa kuwafahamisha tu ni kwamba kuna waandishi wa habari pia ambao tunakuja kutangamana nao ili tupate labda ile hekima ambayo wanayo katika ule utangazaji ama katika ule uandishi.
Naam.
Kwa hivyo tunatarajia mengi zaidi.
Naam, na Bwana Jackson, labda yule ambaye hakupata fursa ya kufika hapa, sijui unamweleza vipi, ujumbe wako ni upi kwake?
Kwanza kabisa nitamwambia amekosa mengi.
Naam.
Kwa sababu ukifika kwenye kongamano haswa la Kiswahili kuna kule kujifunza, kuna kule kukutana na wale wakwasi wa Kiswahili, na inakupa tu taswira kwamba ikiwa utakosa hili kongamano la hapa, basi usije ukalikosa lingine tena, kwa sababu utakuwa umekosa yale ambayo tunaita labda kwenye lugha ya Kiswahili kuna kule kubobea kwa lugha ya Kiswahili.
Naam. Naam.
Kwa hivyo utakuwa umekosa.
Naam. Naam, shukrani sana Bwana Jackson. Na mpenzi mtazamaji, jinsi unavyosikia kutoka kwa mpenzi huyu wa Kiswahili anasema kwamba wale ambao wamekosa kwa kweli wamekosa mengi, na wanasema kwamba kuna yule rafiki yangu nafikiri pia ni mwanachama wa CHAWAKIRO anapenda kusema kwamba maarifa mengi huchotwa kwenye mkutano. Nafikiri ukifika hapa kwenye mkutano utachota mengi. Hivyo basi kama hauna hela jaribu kukopa ili ukaweze kufika mahali hapa ili ukajifunza. Na labda tu nikiweza kukuchorea taswira mahali hapa, utaona kwamba kila kuna maandalizi yanaendelea mahali hapa. Kuna wageni ambao tayari washawasili na baadhi yao wakiwa ni wanachama wa CHAWAKIRO ambao tayari kweli wamewasili ili kuona kwamba wanachota maarifa kutoka kwa mkutano huu. Na mpenzi mtazamaji kwa kumradhi, tukizidi kuendelea basi tutazidi tu kuarifu mengi na mengi yote tutaweza kuyaweka mbashara ili wewe uliye ambaye haukuweza kufika mahali hapa ili ukaweze kupata mawili matatu hata kama haujafika mahali hapa. Kumbuka mimi ni mwanahabari wako Constantine Sifuna, wakati mwema.